Yo, mambo vipi? Karibuni tena, hapa ni Swift Media. My name is MJK or you can call me Majoka MJK, and of course niko na ndugu yangu hapa anaitwa Nakoche Msela au nasikia wanakuita Jalango adopted son. Ni ukweli?
It's ndivyo wananiitaga, so iko tu sawa bado. Ni sawa, hiyo ni jina yangu bado.
Mbona wanakuitanga Jalango adopted son?
Unajua msee akikuchukua from zero then akumake at least wase wakujue. So alafu anakufanyia everything, si unakuwa adopted. Sasa ni hivyo.
So utatupea baadaye story ya Jalango vile mlipatana. So Nakoche, tulijuana kitambo.
Yeah, kitambo, way back, way back tukiaso, mziki pia ni ngumu.
Ish, ish.
Ambia wasee bana, mziki ni noma haya.
Wasi wajui nilikuwa msanii kwanza nika pause.
Usanii ni noma, unaona uliacha. Wewe unajua mbona uliacha. Ni kunoma, mziki si rahisi lakini sinaweza ambia tu msee yote inataka sacrifice mob sana. So mimi
Nakoche ametoka wapi kwanza? Umezaliwa mtaa gani mpaka saa hizi we?
oh,
Naona saa hii unakula fiti.
we usinichoche. Mimi nimezaliwa Ungwaro, area fulani inaitwa Mtaro 56 huko chini. Unajua watu wakisema Kawangware, Kawangware ni kubwa but Kawangware inajulikana inakuwa 56. Inaitwaga Fae County. Hiyo ni county kivyake.
Ish. Ish.
Watu watasumbua mbaya.
Na ulikuwa footballer kule?
Mimi nimecheza ball maisha yangu yote. Mimi hata sikuwa mziki, nimekuja tu kuingia by the way. Yaani mimi sikujua kama nitawahi imba. Sikuwahi jua na sikuwahi fikiria. But nashukuru God hivyo.
Na huko Ungwaru, life ya Ungwaru iko aje? Unajua mimi nimetoka Mathare kwa kina Bahati, kwa kina Poze huko.
Kwa mastaa.
Na huko najua maisha huko vile iko. Maisha ya Ungwaru ilikuwa aje ukiwa mdogo?
Bro, Kawangware shida ni real. Mi si work hard ati juu nataka kukua nini, nataka kuwork hard watu wangu wasiteseke vile niliteseka. Kawangware maisha ni noma bana. Mvua inanyesha, nyumba zinaingiwa maji, hakuna food. Yaani Kawangware, unaona venye Mathare kuko? Ni same na Kawangware. Sasa tu sisi tumeomoka, sisi at least tuko na mabati, mabati zina shine. Za Mathare hapana, za Mathare at least ziko ni brown brown.
Acha kuchomea mtaa yetu. So mtaa yetu hatuna
Sisi tumeomoka, si ni slamu ya masonko.
Slum imeomoka.
Si slum yetu ni ya masonko. But Kawangware, life ni hard. Ghetto. Yaani ukiona msee ametoka ghetto amefika hapo juu, achana na yeye. Achana tu naye kabisa. Kawangware life ilikuwa hard sana. Alafu unajua tuligrow wengi kwa nyumba, single room ile ya mabati, mara mvua ikinyesha maji inaingia, mnaamka usiku mnatoa maji na mabeshen. Yaani ai, wacha tu, hiyo maisha ni mbaya.
Ish.
Ni noma hiyo.
Ish. Unaweza taka kurudi hiyo maisha?
Bro, wewe hata ujinga, cheki huyu msee. Mi hata nikwambie, mi si wakati nataka, mi nataka nipe watu wangu the best life, na mi nataka pia ni change life yangu tu in general, pia ni change life ya familia yetu. Hiyo ndio kitu mi nafanya specific sahi. Nataka kuchange. Yaani unajua 90% ya wasee niligrow nao wengi either went up to drugs, wengine wana dedi, wengi wana dedi, hata sahi kuna matango huko juu.
Ish.
Wengi wana dedi, but unapata God akikuchoose. Akikuchoose ako na reason. Juu mimi sijai tumia drug yote, sijai iba, so God alinichoose na purpose. So lazima ni accomplish purpose yake according to venye na feel amenichoose. So that's why na work hard. Ni change life. Siwezi tamani kurudi huko bro.
Uliacha kucheza ball lini na ukaanza usanii lini?
Sasa sijaacha kucheza ball. Mimi hucheza but siku hizi nachezaga na nimepunguza sana. So nilianza usanii nikiwa high school. Nilikuwa naimba but sikuwa naimba sana. But so venye niliingia high school ile ndo nilikuwa nimechukuliwa kucheza ball. Kuna time nikapata injury ya ankle, so nikakuwa na recover. So hiyo time ku recover ikabidi the only thing naweza fanya hiyo saa 10 ni kuimbia wasee. Kumbe nilikuwa naimbaga sikujua niko na sauti poa. So wasee wakaanza tu kupenda. Unapata kila siku nikiendelea kuimba watu walikuwa wanakam. Nashangaa, rada ya wasee. Na the more wanakam the more wananipea do. Unawaimbia wanakupea do, wanaimbia. So hapo ndo nilianza career yangu ya kuimba. Form 1 nikaandika ma songs. So hata hizi songs unasikia saa zote. Hata yenye imetoka hiyo ni nyimbo za form 2. Nimetoka mbali form 2. Hii mpya form 1 kwanza, hata hii ni ya kitambo, hii ndio I think wimbo ya kwanza kwanza niliandika. Kuna nyingine inaitwa Kalamu Yangu, hiyo ni exclusive itakam. Yaani
Nilikuwa nasikia ati huko shule watu walikuwa wanakuita star. Kulikuwa kwanza na mwalimu alikuwa anakuchomea.
kuna mwalimu fulani hapo, oh, mwalimu lakini walimu acha chini kudharau watu hii bana. Bana mwalimu alikuwa tu anipendi. Ai. Lakini nilikuwa high school, nilikuwa master bro, mimi nilikuwa talent. Yaani one thing mimi najibelieve, najua ability niko nayo. So nikiwa high school nilikuwa na team. Nina team ya acrobatics, nina team ya dance, nilikuwa na team ya kila kitu. So nilikuwa nikienda kupiga show bro.
Uliza mtu yote anajua alisoma Chava. Ama uliza mzazi wote alikuwa Chavakali High.
Chavakali. Hey.
Uliza mzazi wote alikuwa na mwanafunzi huko Nakoche akiperform. Bro, nilikuwa na dance, alafu mimi naturally ni dancer. Si yani nilikuwa nikipiga show, wazazi walikuwa wanasema unaenda mbali nini? Nilimaliza shule.
Life ikakugonga.
Bana kwa ground vitu ni ngumu.
Jalango ule usema watu walipata D.
Nani?
Jalango.
Ni sawa bro, bora pesa iko kwa bank.
Wewe ulipata?
Mimi hata nilipata hii basi.
Kijana ya Jalango ilipata E na Jalango alipata C.
Mimi nilipata hii basi. Sasa si hivyo watu wasemanga. Kwani mtu yote akisimama hapa na anaimba alipata D ama E? Jalas alipata C, hiyo ni shauri yake. Mimi sikupata hiyo. Mimi niko sawa, jua tu nilikuwa sawa. Siwezi kuambia grade yangu.
Na hii na story.
Watu wataona mimi ni mwerevu na mimi si mwerevu sana.
Eh.
Itakuwa na wakuaibisha. Unajua nyinyi watu wa E nikianza kusema hiki itakuwa na kuaibisha na si poa.
Eh.
So jua tu nilikuwa sawa.
Wow, so na story yako na Willy Paul, nilikuwa nasikia Willy Paul ulikuwa yani unaangalia huyu msee unasema hii huyu msee ana yani unamwangalia sana. Kulikuwa unapatanga kule mtaani msee akianza kuimba anaangalia msanii fulani. Mbona ulikuwa unaangalia Willy Paul sana?
Hata nikwambie bro, mi si enzi tukigrow na hii wasanii wengi wanadanganyanga, wengi sana kama hii generation inakaa yote wanadanganya. Mtu yote mwenye sahi ako 20, 21, 22, 23, 24 akigrow musically, gospel ndio ilikuwa imeshika hii country, sawa? Na watu walikuwa wakali gospel ilikuwa Baha na Willy, na hata Baha alikam, Willy ndo alikuwa master. Sasa mimi unajua niligrow nikisikia kuna station ilikuwa inaitwaga Channel 5, ilikuwa ya TZ. Ilikuwa kwa TV kitambo ya TZ. So niligrow nikisikia mabongo za kitambo.
Okay.
So nilikuwa napenda gospel, nilikuwa napenda bongo na pia nikapata Willy amechukua the same juu Willy ndo alianzishaga bongo kama sijakosea.
Yeah, kweli.
So nikapata msee anaimba, mimi unajua nimegrow church.
Yeah.
So msee anaimba hiyo bongo but anapiga gospel. So nikampenda, alafu tena alikuwa anajua kudance, alikuwa mwandishi mfiti, alikuwa mcreative. Nika feel tu yani, alafu tena ukienda kuona performance zake bro, Willy ni mnyama.
Bala, bala hata Jalango alisema yule jamaa kwa stage ni hatari.
So nilikuwa ule jamaa ni mnoma, so nilikuwa gatuna, nili fall in love na yeye hivyo tu, siwezi sema, but nilikuwa napenda craft yake. Hivyo tu ndo nilikuja nikapenda Willy mbaya sana. So nikakuwa naenda hizo magig zao nini, na hiyo time unajua una do, inabidi urokote machuma huko uende upimishe upate do uende, alafu unapata hiyo time ilikuwa System Rave, unakumbuka System Unit, Livers Bash.
Yeah, System Raven. Yeah. Yeah.
Bro, nilikuwa tunarokotaga machupa ay, ay, ay. Willy hata nafaa nijenge. Nilirokota machuma sana ati niende nimuone.
Hey.
Nilikuwa napenda Willy. Willy ni talent until today. Willy ni mnoma tu.
Wasanii kama kina Willy saizi hawaimbi injili kusema tu kweli, si ndio? Unachukuliaje hiyo Willy aliondoka, Bahati aliondoka, mara wanasema kuna vita kubwa iko gospel. Mimi nitakuja kuongea story yangu yenye ni kwa nini nilipoze, but niambie kuhusu hii gospel, mbona wasee wanatoka huko wakiingia huku?
Unajua mimi sasa nimegrow church na mimi best friend yangu ni pasi, sawa? Unajua kwa life ya kila mtu, kila mtu ana journey yake, unanielewa? So kila mtu ana decision na ana right ya kumake decision yake, sawa? Ye Willy na kina Baha wako na reasons yao. Na ukianza kuimba gospel juu unaimba gospel juu ya, unanipata? So mimi nikianza, mimi venye nili encounter God, mimi najua personally mbona ni venye nilimu encounter. Venye Willy alimu encounter, yeye mwenyewe anajua venye alimu encounter, unanipata? So hawezi anza kusema ati oh, no, yeye ako na reasons zake, yeye anajua venye anadeal na God wake, unanipata? So ukianza kusema oh, yeye ako na reasons zake, maybe anajua mbona alitoka. So inalingana kama unaimbia God, jua unamwimbia juu ya. Mimi naimbia God juu nikiangalia penye nimetoka na penye niko sasa, so unaona life yangu ni different sana. So that's why naimbia God. So Willy na Baha au kutoka gospel mimi
So au kutoka huenda unajaribu kusema ni decisions zao waliamua, kuna sababu zao wenyewe waliamua kutoka.
so huwezi anza kujibia mtu question kama hiyo. Yeye ana reason zake za kutoka, unanipata? So mimi siwezi jua reason ya Willy kutoka gospel, mimi sijui. Yeah, siwezi jua.
Mbona wasanii okay, kuna Guardian Angel alimari, si ndio?
Ehe.
Najua ni msee wako wa karibu na mshafanya ngoma na yeye.
Aha.
Na najua utatupia story kuhusu hiyo ngoma. Unapata wase wana criticize sana eti Guardian Angel amemarry mtu mzee na vitu kama hizo. Wewe unachukuliaje hiyo cause Guardian ni msee wako wa karibu?
Bro, mambo ya watu wawili mimi siwezi ingilia. Hao, ako tu sawa. Anasemanga love wins. Hapo ndo mimi naweza malizia. Love wins. Hapo tu ndo mimi namalizia.
Age unaangalia namba. I mean love unaangalianga age.
Bro, mimi mambo ya
Najua huenda hauyuko single ama uko single, but niambie utaangalia age ama utaangalia nini?
Mimi hiyo time ikifika nitakuambia. Sahi bro, maisha yangu yenyewe ni ngumu na hustle.
Wasanii wa gospel huruka hiyo swali.
Ah, mi sahi for now sasa bro, mi ndo najaribu kusukuma. So hata ngoma inatoka najaribu hata kusukuma isukumiki. Watu waende wa watch. So for now acha ni focus kujenga career bro, kutoka Kawangware. Bro, Kawangware ni noma.
Najua sasa unaishi poa nini.
Ni sawa, ni sawa, sijakata. Si hiyo ni wewe umesema. So sasa ndo nakwambia sahi acha ni build bro. Sitaki yani nataka ni build foundation ile watu wangu watakulia, familia yangu watakulia.
Yes.
So for now time ya watu itakaa mtu bro. Juu mimi pia si mimi ni mwanaume pia naonanga wademu warembo mbaya sana. So time yao itafika tu. For now acha ni make life yangu kwanza.
Guardian ulikuwa mmoja wa wasanii wenye aliweka kwa album yake.
Yeah.
Na mlifanya ngoma na yeye, mbona video haijatoka? Na pia ile ngoma kwa sababu niliwahi isikia kitambo ukiwa umeitoa, mbona mliamua kuiredo?
Ah, kuwa kwa album ya Guardian kwanza ni mi husema ni opportunity poa, unanipata? Yeah, unajua pia wasanii ni wengi. Wewe kupewa hiyo space kukua kwa album ya msee unajua ni like amekupea chance, unaona. So mi kwanza nashukuru Jiman kwa kunipea hiyo chance. Then kufa hiyo song ni ya kitambo, ni alifeel tu hiyo vibe iko sawa. So tukafanya remix.
Ndio wacha iwe hivyo.
Eh, hiyo song alifeel hiyo vibe ni kali, akaniambia baba tunaweza fanya, na tukafanya ikatoka
Na mbona video haijatoka?
video. So unajua ile album ni ya nani?
Ni ya Guardian Angel, lakini ngoma ni yako.
Hapana, we jibu swali, gadi album ni ya nani?
Guardian.
Haya, yeye ndo anajua mbona mimi siwezi jibu hiyo swali, yeye ndo anajua. Si album, unajua kila mtu ako na mpango yake. Ingekuwa album yangu ningekwambia hii sijatoka juu ya hivi hivi. But kama album ni yake, yeye ndo ana reason. But mi nashukuru at least kunipea space.
Yeah.
Do I think from hapo, kwa hiyo after hiyo song ali upload, nilipata wasee from Rwanda, from wapi, walikamigi kwa YouTube yangu wakaniambia tumekuona kwa Guardian, tumependa ngoma yako. So mi nashukuru at least nilipata pia watu hiyo siku. Yeah.
How did you met Jalango?
Bro, sasa tena unataka tukae hapa 2 hours. Tunataka tukae hapa 2 hours ama?
Tuambie tu kwa ufupi. Najua ulikuwa unaenda Milele mguu, sijui kutoka wapi. Sasa tuambie tu kwa ufupi tu. Yeah.
Ilikuwa ni process bro. So before hata niwaambie na hii narudia tena. Nitasema tu hapa si rahisi kumpata, watu watakuja tena DM waanze kuniambia wanamtafuta. Kwa hivyo niliwaambia ni ngumu kumpata, watu bado wanakuja tu DM. Ai, so Jalas, I think kitu nasemanga kumeet Jalas ni ilikuwa process bro, ni ngumu.
Yeah.
Heavy J kumpata. Hey, bro, ni kazi. Kwanza kitu ya kwanza ni ile tu unakuanga na dream.
Yeah.
So mimi nilikuwa nimeshafanya mziki for long na hiyo haiendi pahali. Haiendi pahali.
Na okay. Ish. Na huku magari ya shule ndio watu wanatoka shule, then
So nilikuwa nishafanya mziki for long, but unajua hapa Kenya unaweza imba sana, utaimba.
taimba
So ilibidi nitafute msee anaweza nishikilia juu first of all nilikuwa najua nina talent. Mi kwanza hiyo ni kitu moja najuaga. Nilikuwa najua niko na talent, but unajua talent peke yake huwezi penya. So ikabidi nikaenda YouTube nikaangalia story ya Jalas. Kuna ile story anakuaga akiambia watu venye alitoka Homa Bay nini, sijui ilikuwa semina gani hiyo.
akiuza fish.
Akiuza fish.
Yeah.
Nikaangalia nikaona huyu msee nishaisikia story amesaidia Masauti, Otile, amesaidia wase wengi.
Otile.
Hata juzi Nadia akina OG nishaisikia story wakisema aliwasaidia. Nikasema huyu msee sasa mimi lazima nikufe na huyu. So pole pole nikaanza kumfuatilia. Kumfuatilia, mfuatilia, nikajua Milele FM iko wapi, iko Tao.
Yeah.
Nisi hapo ndo nilianzia safari zangu za Tao pole pole.
DSM.
Sasa kufika pale Tao pia nikadhani ati ni mimi solo. Bro.
Gerende.
Vijana ni wengi. Nilipata wasee wamekaa, so unajua kukuanga na wall kama hii.
Yeah.
Maboys wamekaa kutoka huko paka huko. So jua ni mgeni wenyewe huwezi peleka kierere pale. So unaingia pale unakaa unasikia sasa tu mastori. Ah, mimi mara ananisaidianga, mimi mara sasa mimi ndo nashangaa, sasa nitamapproach aje? Mwambie so akatoka. Wase walikuwa wengi but so hawezi saidia kila mtu. So anakuja tu alafu Jalas ni mtu anaweza anakupega time yako ujiongee. So alikuwa anafika pale anawasikiliza wote, akimaliza mnaenda. So hiyo ndio ilikuwa tu maisha yetu. But one day,
Ulienda hapo Milele kwa muda gani?
ai bro, for long, karibu one year, 2019, ilikuwa 2019 yote. Mimi nilikuwa na bidii, nilikuwa na bidii. Sasa hata saa nyingine naangaliaga wasee wa sasa hivi wananiona pale wanadhani nimeamka nikafika hapo.
After umeenda hapo Milele kwa huo muda wote, ilifikiaje mpaka akakubali sasa kukuchukua?
So kuna siku kuna vitu tunakuja tu hapo. Sasa nilikuja nika click na maboys base. Hapo base. Sasa hapo ilikuwa base yetu. So nilikuja nika click na maboys hapo base. So hiyo kukaa hapo base tulikuwa tunapiga story na nini. So kitu moja siku moja nikakaa mtu asubuhi.
Nimekaa hapo nikaona msee fulani alikuwa anamletaga na gari, kale ka gari ka convertible kake.
Yeah, kale.
Namleta ile ya watu wawili, wanamleta, wanakaa, wanasimama, anasimama kando. So nikasema acha leo nijaribu niongee nao msee nione venye anaweza nisaidia. So nikaenda nikamwambia sasa naitwa Nakoche jo, nitakunisaidia kiusanii ni ngumu. Akaniambia poa, akaniambia niwekee ngoma. Msee anaitwa Dismas, tuna work naye saa hii eh.
Yeah, Dismas, yeah.
So akasikia ngoma yangu. Unajua kwanza kuna ile msee anasikia na earphone moja. Unajua tu pia msee anasikia na earphone moja. So venye alisikia vocals kidogo akaeka zote. Oh, nikaona amechukua attention. So akasikia ngoma ya kwanza, ya pili, akasikia Nimetoka Mbali kama haijatoka video.
Okay.
Akasikia, akasikia. So wasee wakatoka wakafuata Jalas. But yeye ndo alikuwa ana drive hiyo gari. So tukakuja tu naye pole pole, akaniambia niwekee ingine. Na mimi pia nimerekodi ma songs.
Yeah.
So tukaenda tukisikia tukisikia. So the only thing kufika kwa Jalas wakabonga Kijaka, mimi sikuelewa, but the only thing nilisikia ilikuwa tu talent. Hiyo ndo nakumbukaga.
Ukajua hapo nimeomoka.
Ah, sikujua nimeomoka. Nishazoea kwenda hapo, hata nilikuwa tu naona tu ni normal. So from hapo akaniambia Jalas akaniambia nichukue namba ya DC mara nini. From hapo ikakuwa story rahisi tu. Tena ikakaa some months tena before usaidiwe. Nika lose hope kwanza, hata sijakwambia, nika lose hope katikati. Kaenda nika hustle hustle, nikafanya Nimetoka Mbali audio.
Yeah.
Kufanya ni video, nikafanya video.
Video, yeah.
Nikakaa siku moja ya Milele asubuhi, kulikuwa kunanyesha hiyo time, so nikakaa mtu peke. Uzuri nikashukuru Mungu watu wa base wako wamekaa hiyo siku. Nilikuwa solo.
Waliogopa mvua.
Wale mimi nilikuwa na mavu. Bro, ile bag yangu ni hatari, inabebanga vitu, ilikaa ni nyumba. Mavuli, maji, mafuta, kichana.
Eh.
So mimi nilikuwa safe. Nikaenda nikampatia hiyo siku, nikamwambia nataka unionyeshe video, nimuonyeshe video yangu, akaniambia kama Miale. Hiyo siku nilifurahi.
Sasa hiyo ni last year.
Kama Miale sasa. Sasa hii Miale sasa niambia leo, so ikabidi nitaenda kesho. Mimi najua Miale ni wapi. Nikaenda Buru kuuliza pasi, pia yeye tena amechanganyikiwa. Ananiambia Miale kwa Athi River. Sasa Miale kwa Athi River. Sasa nashangaa, bro, unaweza tembea hadi Athi River, si utakufia kwa njia.
Utakufia kwa njia.
Utakufia kwa njia. So nikabidi niamke asubuhi tena nikute Jalas nimuulize, bro, mimi sijui uko ni wapi. Nikaenda nikampata, akaniambia Miale iko Lavi. Na akwambia iko Lavi wapi? Sasa ni wewe ndio utafute.
Eh, utafute sasa.
Kachukua shoti, Serena, hiyo bro, mimi najua chuo juu hiyo hii Kawangware si ati tumeanza kutembea mguu leo.
Unajua chuo mjueni wa Ungwaro.
Si tulikuwa tutokaga Kawangware tunaenda kuona game Nyayo tena tunarudi tukitembea. Si ati ni kutembea mimi ni normal. Bro, mimi nimekanyaga miguu ile ile. Kuna time nilitokaga Kawangware hadi Umo. Nikitembea tu, sina pressure. Lakini niliumwa na miguu. Hiyo ndio ilikuwa long I think.
Eh, ukaenda Miale.
So nikaenda Miale, kufika Miale kwa gate nikapata bouncer fulani anaitwa Rama. Lakini huyo bouncer
Na Rama naye anakuwa mstrict hapo. Ish.
akanitishia tishia.
Mara ya kwanza pia alinikazia lakini Mungu ni mwema.
Ukaingia. So akafika hapo akaniambia, nikamwambia niko na meeting. Sasa hiyo kwanza unajua umepiga umetembea vumbi ile. Akaniambia meeting huko, na nikamwambia niko na meeting. So akaniambia wewe ukinidanganya nitakupiga. So unajua tu ile, so unajua ule msee bouncer jo. So akaenda huko juu akauliza. Luckily Jalas akasema niingie.
Yeah.
Kuingia nikamwonyesha video, from hapo life ikachange. Akasema nitakusupport everything music. Until today mimi niko hapo tu.
Na pale Jalango TV ulianza aje hapo? Na kwanza nikuulize, kuna wakati alikuhost kwa Jalango Extra. Mbona hakukuhost kwa ile kiti main? Kwani ile kiti inakuwa na nini ama ndio mtu akalia hapo mpaka ukue umefika wapi?
No bro.
Kuna wasee wanaulizanga hiyo swali sana.
Hakuna. Hasa wanauliza waambie endelee tu kuuliza. No, unajua hiyo time kulikuwa na kipindi inaitwa Jalango Extra. Jalango Extra ni ya kwanza. Bro, huwezi jilinganisha na Khaligraph.
Kweli.
Na wewe ni Nakoche, uongo. Kuna process, unanipata? So Jalango Extra ni ya ukianza talent bado, yani ndio tunachipuka. Unajua kuna stages za mziki. Ukianza kuna katikati na ukilipuka. So unanielewa? So Extra ilikuwa ya wase wanaanza. So hapo ndo mimi ndo I think mimi nilikuwa mse wa kwanza. Na after kufanya interview bro, nilipataga feedback mnoma sana. So I think yeye alinipea platform.
Yeah.
Na hata useme ufanywe kwa kiti, ufanywe kwa wall.
Yeah.
Si channel ni ile moja ama wale wanawekwa kwa channel nyingine ya Jalango sijui.
Ni ile ile tu. Na ilienda.
So hata ufanywe kwa wall, ufanywe wapi? The same same channel utawekwa tu.
Yeah.
So after hapo mimi yangu ilienda sana. After hapo wakasa, so nikachukulia. Unajua hiyo interview ilipata feedback poa. So Picha Clear akasema, Picha Clear crew tu kina Oji, kina Ngina, kina Lisa plus Jalas mwenyewe wakafurahia. So Kaingia tu nikakuwa kaingia crew.
Ukaanza hapo kupiga hustle hapo.
Ah, ah.
Wow, na Jalango unafeel amebadilisha maisha yako kiasi gani?
Kubadilisha.
Kutokana na vile ulikuwa before mpaka saa hizi.
Nilikuwa mbaya. Nilikuwa mbaya. Ah, kuchange. Mimi husema mimi mwangalia kama mzae, mimi mwangalia kama dad, unajua. Juu unajua kumsee kukuchukua from. Unajua nishaenda ma station mingi. Unajua tu hizi, si unajua usanii.
Yeah.
Unaenda huku, yani watu wataki kukusikia, yani watu wakupei platform. But wewe unadhani msee kukuchukua kukupea platform. Sasa mimi nikienda pahali watu wengi wananijua, si ati juu yeye amenichukua akanifanya kama mtoi wake, unanipata?
Serious.
So mi huona yeye ni kama alitumwa tu na God kuchange life yangu. Juu kama si yeye saa hii, bado ningekuwa tu bado na hustle tu futa, najaribu kusukuma mziki nini. Bado nacheza ball, but yeye alikuja akachange vitu mingi kwa life. At least sasa naweza kula, naweza lipa keja, naweza saidia wasee penye naweza. Sasa hii pia niko na foundation yangu, sasa tutakuwa tuna distribute food Kawangware huko.
Wow.
At least naweza give back kwa society, unanipata? So ni hivyo tu, pole pole tu.
Your new song yenye mmefanya na Picha Clear mwenyewe.
Pishakilia kwanza aliniokolea. Pishakilia ni mtu wangu. Atakula lunch yangu ya next week, picha utakula. Hiyo nimemwachia. Alifanya kazi fiti, video imekuwa fiti. Hiyo ni song yangu ya, si nilikwambia ni song yangu ya way back. Yeah.
Na hiyo ngoma nikiisikiza. Ish, nakumbuka ukinichezea hiyo ngoma hata video. I think ndio mlikuwa mmeshoot video, eh?
Yeah, tulikuwa tumeshoot video, ilikuwa ndo wanamalizia malizia.
Yeah.
But tulikuwa tusha shoot iko tu.
Pale Miale.
Pale tu Miale. Unajua uko ndo home bana. Mimi pale Miale, bro, Miale nika sasa shamba yangu. Juu mimi nakaa mingi mapema set.
Yeah.
So nakaa napiga story na soja anaitwa Juma. Like mi Miale ni home.
Yeah. Na una feel Picha Clear amecheza part gani wewe kwa mziki yako?
Pishakilia amenisaidia sana, unajua kupata mse, bro, video ni XP.
Sure.
Video ni XP. Kupata msee anajitolea kufanyia video ni mi husema tu asante. Unajua natamani kulipa wasee, but kuna ile bado sijafika hiyo place ya kushukuru msee. Hata Jalas Pishakilia kumwambia tu asante hiyo. But na feel one day nitasaidia tu pahali. Hata mimi nitarudisha mkono kwa mtu mmoja. Niseme pia mimi nilisaidiwa, acha pia nisaidiane. So nashukuru tu sana Picha Clear kwa kunifanyia hiyo nini? Hiyo video, nashukuru tu sana. Siwezi kulipa but God atamlipa.
Yeah. Nataka ushike hii mic, eh? Uambie mafans wako kitu, but before uambie waende wawatchie ngoma yako, channel yako na handles zako, au sio?
Na hiyo handle uweke hapo chini wewe.
Yeah, na of course ukiandika na mimi na ukisema na mimi naiweka.
Ehe.
Yeah.
So ni ajeni naitwa Nakoche. So song yangu mpya imetoka inaitwa Ndoto Takatifu. So naambia mimi ndo na kamkam. Naanza, so nawaomba tu muende mu watch, msubscribe, then comment at least nijue wewe ni wa Swift TV. So tafadhali endeni watch, subscribe na mshare pia. Wase kwanza washare song. Nashukuru sana, nashukuru Swift kwa hii chance. God awa bless, awafungulie njia mob. Asante tu.
Collab yetu tunafanya lini bro?
Bro, wewe ng'ang'ana kwanza. Work hard.
Nifike kwanza ligi yako.
Asiku hakuna cha ligi bro. Ni ukifa nini? Wewe sasa wewe ni mtu wa media. Wewe ng'ang'ana tu huko.
So nikitaka kurudi kwanza nisirudi ama?
Unaona uko sawa. Kila God amepangia watu different. Unajua sasa ukiplan kurudi urudi tutafanya.
Yeah, sure.
Yaani ni time tu ya God ikifika tutafanya. Hainanga nini.
Wow. Wow, thank you so much watazamaji wote wa Swift Media for tuning in. Mimi naitwa MJK or you can call me Majoka MJK, and we are out.